Kuna hiyo kauli ambayo hujitokeza kuwa dawa ya P2 ambayo hutumika kuzuia mtu asiweze kupata mimba wakati mwingine huwa ina fail. So ni kweli kuwa dawa hizi zinaweza kuacha pabaya ikiwa tunaweza kuzitumia na mwisho wa siku uweze kupata mtoto. Ili kuelewa P2, kuna several things yafaa tuweze kuelewa kuhusiana na jinsi mimba huweza kutokea. So ili mimba iweze kutokea, kuna processes karibu nne ambazo yafaa zikamilike. Ya kwanza ni yai yafaa litolewe, that is ovulation. Ya pili, mbegu za kiume yafaa ziweze kukutana na hilo yai, that is fertilization. Ya tatu ni baada ya kuunganika, kufertiliziwa hilo yai liweze kuunganika na mimba ya mtoto, that is implantation. Unapomeza P2, mara nyingi ile P2 iko na homoni ambayo inaitwa progesterone. Kwa hivyo kwa Kiingereza tunasema synthesized progesterone. Ni progesterone ambayo imetengezewa nje ya mwili wako kwenye kiwanda na kadhalika. Kwa hivyo ile P2 iko na hii progesterone, na unapoimeza kiwango cha hiyo homoni ya progesterone katika mwili wako inaongezeka. Kuongezeka ama kiwango kikubwa cha homoni ya progesterone katika mwili wa mwanamke mara nyingi hukatisha ile process ya kuweza kutengeza yai ambayo huishia na ile ovulation. Kinachotokea ni kuwa unakuwa na process ambayo imekatizwa katikati na hakuna yai linatolewa, na kwa vile hakuna yai unakuwa huwezi kupata ujauzito au mimba. Hatua ya pili ambayo pia hii dawa huweza kufanya kazi ni kuweza kujaribu kuhitilafiana na ile status ama hali ya kwenye nyumba ya mtoto, that is the uterus. So huwa ina interfere na thickness ya uterus yako, ya lining ya uterus yako, na as a result mara nyingi ujauzito hautaweza kutokea kwa sababu implantation haitaweza kutendeka katika ile nyumba ya mtoto hali ikiwa vile. Kwa hivyo assuming yai lilikuwa tayari lishatoka na umejamiana na mmeo ama na mpenzi wako, baada ya implantation, baada ya ile fertilization kutokea, implantation huwa itakatizwa. Hii hatua ya pili mara nyingi utafiti haujaweza kufanywa kwa kina kabisa kuweza kuprove kuwa iko effective. Kwa hivyo ile process ambayo iko effective kabisa ni ile ya kwanza ya kuzuia yai lisiweze kutokea. So kuna mabinti ambao huwa wanajamiana na wapenzi wao na wanajamiana na wapenzi wao wakati ovulation imetokea. Kwa hivyo unajamiana na mpenzi wako tuseme leo na yai ndio limetoka hiyo siku, ama yai linatoka kesho asubuhi, alafu anameza hii dawa ya P2. So mara nyingi kitu ambacho kinatokea ni kuwa mara nyingi kama amejamiana na mpenzi wake na pengine zile mbegu zishafikia kwenye yai, fertilization imeweza kutokea. Mara nyingi baada ya hiyo fertilization kuwa ishatokea na amemeza dawa, ile implantation huwa inakuja inatendeka despite kuwa yeye ameweza kumeza ile dawa. Kumbuka tumesema hii hatua ya pili ya action ya hii dawa mara nyingi huwa haitabiriki. Kuna watu wengine inafanya kazi na kuna kwa watu wengine huwa haifanyi. Kwa hivyo unapata kuwa umejamiana na mpenzi wako, ulikuwa kwa ovulation, mimba imeweza kutokea licha ya kuwa uliweza kumeza hii dawa. Natumai nimeweza kueleza vitu fulani ambavyo watu wengi walikuwa hawavielewi, na kuna post yangu fulani ambayo niliweza kuweka nikasema ukimeza P2 wakati ovulation ishatokea, uwezekano wa kuwa ujauzito utaupata haraka. I think now unaweza kuelewa kwa nini nasema hivyo. Shukran sana kwa kutazama video hii na tupatane. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like na tupatane katika video zitakazofuata.